Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa na tunambariki kwa ajili hiyo. Ni neema ya pekee ametupa kuiona siku ya leo. Mimi na wewe ambaye tunaokwenda pamoja katika kipindi hiki, pamoja na wengine ambaye wameipata neema hiyo hapa huku duniani. Ninayesema nawe ni mtumishi wa Mungu Hellen Sogia, na tuko tena katika tafakari ya siku ya leo ambayo Bwana ametupa kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ni ule wa 22. Biblia inasema, taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Si giza hilo? Taa ya mwili wangu mimi na wewe ni jicho. Wakati tunapoishi na hatujafunga macho yetu, kwa maana wakati wa kuondoka duniani hapa haujafika, kinachoweka nuru katika miili yetu ni jicho. Macho yetu ndiyo yanayoweka nuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu jicho ndilo linalotazama na kuona kila kitu katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, na kila kinachoonekana kwa macho ya damu na nyama hupenya na kuingia ndani ya moyo. Nafsi inapokea na ndipo utendaji unaanza ndani. Tunafahamu ya kwamba mwanadamu ana nafsi, mwili na roho, na roho ndiyo mlango wa mambo ya rohoni, na katika malango ya rohoni katika ulimwengu wa roho, na mwili ni mlango wa mambo ya mwilini katika ulimwengu wa damu na nyama kwa mambo ya mwilini. Kwa hiyo chochote ambacho ninachokitazama kwa macho ya damu na nyama kina nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya maisha yangu yakabeba nuru ama yakabeba giza, kwa sababu kile ninachokiona kwa macho ya damu na nyama ndicho kinachokwenda kufunga mlango wa malango yangu ya rohoni, hata nisiweze kuona na aidha kupokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika vitu vitatu hivi ambavyo viko kwa mwanadamu ama ndiye mwanadamu, yani ukamilifu wa mwanadamu ni kupitia mwili, nafsi na roho. Kwa maana kimojawapo kisipokuwepo, mtu huyu ni marehemu katika ulimwengu wa roho. Kwa maana roho yangu inapokuwa haiko hai, ina maana mimi ni marehemu katika ulimwengu wa roho. Na mwili wangu unapokuwa haupo hai, mimi ni marehemu katika ulimwengu wa damu na nyama. Nafsi inasimama katikati ili kutenda kazi kwa aliye hai. Kama ni rohoni niko hai, nafsi itatenda kazi na kumulika katika ulimwengu wa damu na nyama kwa yale ambaye yametokana na rohoni katika ulimwengu wa roho, ili yaweze kudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, hayo yatokayo rohoni. Kwa maana katika ulimwengu wa roho, aidha ni katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba ama ulimwengu wa roho wa Shetani. Katika ulimwengu wa roho wa Shetani tunaona wako wachawi. Wachawi wanaishi katika ulimwengu wa roho huo, wako hai katika ulimwengu wa roho wa Shetani, na uhai wao katika ulimwengu wa roho ule unapokelewa na nafsi, ambapo nafsi huingiza yale yatokanayo na ulimwengu ule wa roho wa Shetani na Tendea kazi kupitia nia, hisia, akili na moyo, na kuleta udhihirisho ama kusababisha udhihirisho wa yale yatokanayo na ulimwengu wa roho kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndiposa tunajua kwamba huyu ni mchawi. Hatuwezi kujua mtu kama ni mchawi kwa sababu udhihirisho wa kile anacho katika ulimwengu wa roho ndicho kinacholeta udhihirisho mpaka watu wanasema huyu ni mchawi, kwa sababu ule uchawi sasa umedhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Na mimi ambaye niko hai katika ulimwengu wa rohoni wa upande wa Mungu, kwa maana yake ni kwamba nimeokolewa kwa damu ya Yesu ikanisafisha, nikaingia agano kwa damu ya Yesu. Aliye katika ulimwengu wa roho wa shetani ameingia agano kwa damu ya agano inayotumika. Sasa kwa sababu shetani hana damu ya kuchanjia na mtu, kwa sababu hana gharama aliyolipa kwa ajili ya mtu mwanadamu, kwa hiyo yeye hutumia wanadamu, wanyama, yani hutumia uumbaji wa Mungu kusababisha ama kuingia agano na uumbaji wa Mungu. Tumia uumbaji wa Mungu, kwa maana damu inaweza ikatumika ya mwanadamu, damu inaweza ikatumika ya mnyama, ili kumwezesha yeye kuingia agano na mtu. Na basi ili aweze kuingia agano na mtu, ndio wewe mtu utakunywa damu ile kuingia agano na yeye. Lakini kwa upande wa Mungu ni kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale Calvary, na ilipomwagika ilimwagika kwenye ardhi. Ilimwagika kwenye ardhi ambayo ilibeba laana baada ya anguko la Adamu na Hawa. Kwa hiyo kwa kitendo cha damu ya Yesu Kristo kumwagika, ni Mungu alikuwa anaingia agano na mwanadamu na uumbaji wake, ambapo kutoa kibali tena cha mwanadamu huyu ambaye alikuwa mfu katika ulimwengu wake wa rohoni, katika ufalme wa Mungu, kuweza kupokea tena uhai kupitia damu ya Yesu ili aweze kuwa hai katika ulimwengu wa rohoni kwenye ufalme wake. Ndio damu ya Yesu ikamwagika, ambaye ni damu ya agano. Tunaona katika Agano la Kale Mungu alitumia damu ya wanyama ili kuingia agano na wa taifa lake la Israel. Hata wakati alipokuwa anaenda kuua wazaliwa wa kwanza katika taifa lile la Misri, aliweka agano na taifa la Israeli kupitia damu ya kondoo. Na maagano mengi amefanya nao kupitia damu za wanyama. Lakini maagano yale yalikuwa yanatengeneza mazingira ya kufunika tu mwili usije ukaonekana mbele za Mungu katika ile hali ya dhambi ya asili iliyokuwepo. Lakini Yesu Kristo ndio alipokuja aliweza kuiondoa ile dhambi ya asili iliyokuwa inamtesa mwanadamu, ili mwanadamu aweze kuwa hai, kurejeshewa uhai wa ulimwengu wa rohoni. Basi ndipo mwanadamu akaweza kurudi hapo. Sasa mwanadamu akaingia, akapata nuru, akaingia nuruni katika maisha yake ya kuishi hapa duniani. Na hiyo ndiyo maana halisi ya wokovu. Sisi ambaye tuliookoka, wewe ambaye uliokoka, umeingia agano na Yesu Kristo, basi maisha yako sasa yanaingia, yanatembea nuruni. Sasa tumesoma hapa katika mstari wa 22 ya kwamba taa ya mwili ni jicho. Sasa mimi naona nini kupitia macho yangu? Kwa sababu anavyosema jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Jicho haliwezi kuwa safi kama ndani yangu hakujasafika. Na kusafika ndani yangu kutatokana na jinsi ambavyo mimi ulimwengu wangu wa rohoni katika ufalme wa Mungu umefunguliwa, uko wazi, lango liko wazi. Na lango la ufalme wa Mungu likiwa wazi kwangu, Ina maana kwamba sitaona vilivyoko duniani pamoja na kwamba naviona, yani pamoja na kwamba navitazama. Utatazama anasa lakini hautaiona. Kwa nini hautaiona? Kwa sababu haitapata nafasi ya kupenya. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko hai katika ulimwengu mwingine wa rohoni. Ndio maana tunasema kwamba kama tunazungumza habari ya wachawi, wachawi wako hai katika ulimwengu wa roho mwingine. Kwa maana hiyo hawawezi kuona haya ya ulimwengu wa roho wa upande mwingine ambaye ni wa Mungu, bali wanaweza wakaona ya upande wa ulimwengu wa roho wa upande wa shetani. Na hiki ndio kitupe nafasi ya kuweza kufahamu kwamba wewe mtu uliyeokoka usije ukawashangaa mashetani wachawi kwamba da se mchawi huyu, alafu kisha ukaanza kuogopa. Hapana. Hiyo tunasema ni sayansi ya ulimwengu wa rohoni. Ni sayansi ya ulimwengu wa rohoni ambayo kila mwanadamu anapaswa aifahamu ya kwamba jinsi ilivyo katika wachawi kujua, kufahamu, kuwa na utaalamu na taaluma ya kutendea kazi ulimwengu wao wa rohoni katika ufalme wa shetani wanaoishi sasa. Maanake ndio wako hai katika ufalme ule, lakini katika ufalme wa huku wamekufa. Ndivyo ambavyo na sisi tulivyo katika ufalme huu wa Mungu. Uhai wetu katika ufalme wa Mungu unatupa nafasi, uweza wa kupenya na kuingia kwenye malango ya ulimwengu wa roho wa Mungu. Na nikaingia katika ufalme huo, nikatembea katika ufalme huo, nikaenda. Wao wanasafiri kwa ungo, fishi, fagio na kadhalika. Lakini sisi, kwa nini Yesu Kristo alimwacha Roho Mtakatifu duniani? Roho Mtakatifu aliachwa, ndiyo transporter wetu. Yeye ndio hutuchukua na kutupeleka, anakuhudhurisha mbele za Baba. Sasa ni kwa sababu ya kutokufahamu na kushikiliwa na mambo ya hapa duniani, kwa sababu macho yangu yameweka giza kwenye mwili, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu, malango yale hayako wazi. Hapa ndio unakuja kutambua ya kwamba kusema nimeokoka, narudia tena, sio issue. Sio issue, kwa sababu natakiwa niwe hai katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba, kama jinsi wachawi walivyo. Yaani tunapozungumzia wachawi hao, sijui wachawi waganga, sio hao, wale ndio wameokoka katika ufalme wao wa kishetani. Na wale ambao tunasema ni mafreemason, sijui mnasema ni wa Illuminati, wale ndio wameokoka kule. Hao wengine bado wanababaisha. Na huku kwenye wokovu pia kuna wababaishaji pia. Lakini tukizungumza habari ya wokovu, ni malango ya ufalme wa Mungu kuwa wazi kwangu nikiwa bado naishi hapa duniani. Ndiposa jicho langu hili nalotazama nalo halitaweza kuweka giza ndani yangu, kwa maanake halitasababisha tamaa kwenye nafsi. Nafsi yangu haitapokea tamaa hata kusababisha mwili wangu kuwa giza, bali kile nitakachoona na macho hakitabeba thamani kwangu, kwa sababu kuna kilicho cha thamani kwangu katika yale nayoyaona katika ulimwengu wa roho. Tuna tatizo moja ambalo tuliokoka tunaishi na tumefika mahali pa kukata tamaa kwa sababu hatuna tunachokiona katika ulimwengu wa roho. Hata huyo Yesu tunayesema kwamba ametuokoa. Sasa sisemi uende ukamuone ama kama kutokumuona ni dhambi, hapana. Haujamuona. Yaani kuna namna ya kumuona, na natafuta hilo neno namna gani ya kuweza kulielezea. Haujamuona Yesu, haujamhisi Yesu katika nafsi yako, kwa maana ulimwengu wako wa rohoni bado hayupo humo. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba mruhusu aingie kwenye ulimwengu wako wa rohoni, kwenye roho yako, ili roho yako iwe hai, nafsi yako iweze sasa kuchukua yale ya ulimwengu wa rohoni sasa katika roho na kuyaleta kwenye udhihirisho wa ulimwengu wa damu na nyama. Ndiposa badiliko linalotakiwa kuonekana kwangu mimi, mtu ambaye ninayesemekana na kutambulika ya kwamba nimeokoka, liweze kuonekana.
Tunakabiliana na hali ambayo ni ngumu sasa hivi ya kwamba hakuna tofauti ya nani ameokoka nani hajaokoka. Hakuna tofauti ya mtumishi wa Mungu na mchawi, kwa sababu kila kitu mchanganyo umeshaingia hapo katikati, kwa sababu ni kama watu shetani ametengeneza confusion akachanganya vitu kiasi ambacho kuconfuse, kuchanganya watu ili wasiweze kuelewa wako katika ulimwengu gani. Lakini neema ya Mungu itutoshe katika tafakari ya leo. Hebu shughulika na kuweza kuona roho yako ni nani amekaa pale, ndipo uweze kujua malango yako ya rohoni yamefunguliwa katika ufalme upi. Neema ya Mungu iweze kututosha katika haya machache ambayo Roho wa Mungu ametufundisha, na niweze kuchukua hatua. Lakini pamoja na yote tutaomba. Wacha tuombe, ili kama nilikuwa ni Mkristo niliyeokoka kwa jina tu, basi na tuombe ili malango yetu ya rohoni yaweze kuwa wazi katika ufalme wa Mungu, hata basi tukaweze kuona ule wema wa Mungu, kwa sababu nuru yake itaangaza ndani yetu. Na nuru yake ikiangaza ndani yetu, shetani ataiona nuru ya Kristo na atakimbia. Hawezi kukusogelea, maana kitakachomkimbiza sio wewe, ni nuru inayoangaza ndani yako. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umesema nasi tena asubuhi ya leo, umetufungua fahamu zetu, umetupa kusogea hatua nyingine, na katika kusogea hatua hiyo twajikabidhi mikononi mwako. Yamkini tulilegalega, yamkini tulianguka, yamkini hatukuwa tunafahamu. Leo tuko mbele zako, tunakusihi Bwana, neema yako ikatoshe kwetu Baba katika maisha yetu ya rohoni. Kama malango ya rohoni ya katika ufalme wako yamefungika kwetu, tunaomba neema yako ikapate kutufungulia kwa utukufu wako Baba, tukapate kuwa katika nafasi ya kuweza kuona utukufu wako na kuuishi, tukapate kama alivyosema Paulo katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 16, 17, 18 mpaka 22, aliposema kwamba matamanio yake ni macho ya Waefeso yaweze kufunguliwa ili waweze wakauone ule utajiri wa utukufu wako. Na sisi twatamani ukatufungue macho ili tuweze kuona utajiri wa utukufu wako uliobeba nuru yako ndani yetu, utajiri wa afya, utajiri wa wokovu, utajiri wa mali, utajiri wa maisha, utajiri wa uzima wako katika maisha yetu na ya watoto wetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Mahali popote ambapo tulikaa vibaya, tulighafilika, damu yako takatifu ache ikatusafishe siku ya leo na kutufanya kuwa safi tena, ili Bwana tukaianze safari yetu tena kwa upya na kwa neema yako ikatutoshe katika kukaa humo. Katika jina la Yesu twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki.